Brazili ni nchi iliyobarikiwa kuwa na vipaji vikubwa vya soka. Ukizungumzia vipaji hivyo, huwezi kuacha kumzungumzia Ronaldo Luis Nazario de Lima, maarufu kama Ronaldo de Lima. Alizaliwa tarehe 18 Septemba 1976. Ni mchezaji mstaafu wa soka wa Brazili ambaye alicheza kama mshambuliaji. Katika miaka 1990, Ronaldo alicheza kwenye ngazi ya klabu ya Cruzeiro, PSV, Barcelona na Inter Milani. Kusafiri kwake Hispania na Italia kulimfanya tu awe mchezaji wa pili baada ya Diego Maradona kuvunja rekodi ya uhamisho wa dunia mara mbili kabla ya kuzaliwa. Alipokuwa na umri wa miaka 23, alifunga mabao zaidi ya 200 kwa klabu na nchi. Ronaldo alijiunga na Real Madrid mwaka 2002 ambayo ilikuwa ikifuatiwa na AC Milani na Wakorinto. Ronaldo alishinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia wa FIFA mara tatu mwaka 1996, 1997 na 2002 na Ballon d'Or mara mbili mwaka 1997 na 2002 pamoja na mchezaji wa klabu ya UEFA mwaka 1998. Alikuwa ni mchezaji bora wa La Liga wa kigeni mwaka 1997 wakati akishinda pia Golden Boot ya Ulaya baada ya kufunga mabao 34 huko La Liga na mchezaji wa mwaka wa Serie A mwaka 1998. Mojawapo wa michezo maarufu zaidi duniani, viatu vya kwanza vya Nike Mercurial R9 waliagizwa na Ronaldo mnamo mwaka 1998. Aliitwa jina la FIFA 100, orodha ya wachezaji wengi walioishi katika mwaka wa 2004 na Pele, na aliingizwa kwenye burudani ya soka ya familia ya Brazili na Hill Fame ya Italia. Baada ya hapo alirudi kwao Brazili ambapo alipata mke na watoto wawili. Mwaka 2010 alinunua eneo la kisiwa cha Bauru ambapo ndipo alipojenga makazi yake hadi sasa. Ronaldo alicheza Brazili katika mechi 98, alifunga malango 62 na ndiye mchezaji wa pili kwa lengo la timu yake ya kitaifa akiwa na Pele tu. Wakati wa miaka 17, Ronaldo alikuwa mwanachama mdogo sana wa kikosi cha Brazili ambacho alishinda kombe la dunia ya FIFA ya mwaka 1994. Katika kombe la dunia ya 1998 alipokea mpira wa dhahabu kwa mchezaji wa mashindano hayo, akisaidia Brazili kufikia mwisho ambapo alipata masaa machache kabla ya kushindwa kwa Ufaransa. Alishinda kombe la dunia ya pili mwaka 2002 ambapo alifunga tatu na Ronaldinho na Rivaldo. Ronaldo alifunga mara mbili mwisho na alipokea Golden Boot kama mchezaji bora wa mashindano. Wakati wa kombe la dunia la 2006, Ronaldo alifunga mabao 15 la kombe la dunia ambayo ilikuwa rekodi ya kombe la dunia. Pia alishinda Copa America mwaka 1997 ambako alikuwa ni mchezaji wa mashindano hayo mwaka 1999. Alikuwa mchezaji bora. Mimi ni Fatna Suleimani.